Kamishna, kuna changamoto ambayo tumeipata sisi kama MwanaHALISI kuhusiana na wananchi wanaokaa mtaa wa Akida Keko Machungwa wilaya Temeke. Takriban wananchi 106 wameelezea kukwama mchakato wa wao kupata haki ya urasimishwaji. Lakini kukwama huko kumetokana na kwamba walishakuwa na mchakato wa kupata, wakaambiwa mpaka waandae akaunti, wakalipa fedha zikaingia kwenye akaunti maalum ili kurasimishwa, ambao ni kiwango cha 150,000. Sasa baada ya kuja kwetu walielezea hii changamoto kwamba wanakwamishwa, lakini direct wakaonyesha kwamba kikwazo kikubwa kiko katika kamishina wa mkoa. Sasa sijui kwamba alikuwa ni Rashidi au ni kamishina ambaye mwingine au ni nani, lakini kimsingi kwamba changamoto imetoka hapo kwenu. Hebu tufafanue hili swala.
Hata hivyo pia siku ya Jumamosi tarehe 26 nilienda Temeke kwa ajili ya kuhamasisha watu waendelee kupangiwa maeneo yao na kupimiwa, lakini pia nilipata fursa ya kutoa hati katika viwanja vya Zakhem. Lakini tukirudi kwenye eneo hili la Akida. Eneo hili la Akida ni eneo ambalo limepimwa zamani tu. Hili limepimwa mwaka 1951. Lilipimwa na kupewa namba 161/4 na 161/3. Na eneo hili likamilikishwa mwanzoni kwa watu tofauti tofauti, kwa Administrator General, Estate of Bin Akida na wengine wengine, lakini mwisho wa siku sasa hivi linamilikiwa na familia ya Akida. Kuna mzee Mohamed Akida, Salum Mohamed Akida, Mariam Mohamed Akida, Idi Mohamed Akida na Salama Mohamed Akida. Hao ndio wanamiliki eneo hili. Wanamiliki eneo hili kwa kupitia hati hii hapa, ambao ndio hati ambao ni 15/120, yenye namba 15/120. Eneo hilo lilivyopimwa likaendelea kuwa chini ya miliki ya hawa wananchi, lakini baadaye inaonekana kuna wananchi wakawa wameendeleza katika eneo lile, lakini eneo hilo limepimwa na lina hati. Mwaka 1900, mwaka 2010 serikali ilikuwa ina mradi kule, mradi wa Kurasini Port Redevelopment Project, yani mradi wa kuendeleza eneo la Kurasini. Katika mradi ule serikali ikaamua kutwaa eneo lile la Kurasini kwa ajili ya kuweka kwa ajili ya kutengeneza huo mradi wa Kurasini, wa bandari. Lakini kiwanja hiki au eneo hili lilitwaliwa au hati hii ilitwaliwa. Baada ya kutwaliwa hati hiyo, wale familia ya Akida wakalipwa nusu tu ya eneo ambalo lililotwaliwa. Eneo lingine lika wananchi familia ya Akida wakawa hawajalipwa fidia yao. Kwa hiyo likaendelea kubaki haki ya fidia eneo lile ikawa inatakiwa bado ilipo kwa familia nini ya Akida. Lakini sasa hivi wale wananchi katika eneo lile wanaomba wapimiwe. Sasa kimsingi huwezi kupima juu ya upimaji mwingine hadi taratibu za kuondoa haki au miliki ya wale watu awali zifanyike. Tulishakaa nao wakazi kwa hapo Akida, Kurasini kwa Keko kwa Akida, tumekaa nao tukawaeleza kwamba kimsingi hatuwezi kuendelea na urasimishaji wa eneo lile hadi pale mazungumzo au makubaliano yatapofanyika baina ya familia ya Akida na wale walioendeleza ndani ya eneo lile, kwa sababu familia ya Akida bado wanastahili kupata fidia yao kwenye eneo hili hadi pale ambapo Wananchi wale watapoonyesha tofauti. Kimsingi wananchi tulivyokaa nao tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2022 walisema na wao waliuziwa na familia ya Akida. Tukasema basi kama umeuziwa tutakaa na kikao kingine na familia ya Akida na nyie ili muonyeshe hizo document mlizouziwa na familia ya Akida. Kama hizo document ni halali, basi hamtakiwi kuwalipa fidia familia ya Akida. Lakini kama hazipo, hamna document au hakuna uhalali wa hizo document, basi lazima mazungumzo au makubaliano na familia ya Akida yafanyike kabla sisi hatujaendelea na urasimishaji. Ukitizama katika eneo lile, nyumba zilizotambuliwa zilikuwa nyumba 99. Katika hizo 99 zilizoingia moja kwa moja kwenye eneo la Akida zilikuwa ni nyumba 50. Nyumba 49 zilikuwa nje, pamoja panaitwa Keko Akida, lakini hizo zilikuwa nje ya eneo la familia ya Akida. Kwa hiyo tukatoa maelekezo kwa halmashauri ya manispaa ya Temeke kwamba kwa zile nyumba ambazo ziko nje ya shamba la Akida, shamba lililopimwa kwa ajili ya Akida, basi hizo nyumba zinaweza kuendelea na urasimishaji na wapewe hati zao. Lakini kwa yale maeneo ambayo yako ndani ya shamba la Akida, hatuwezi kuendelea na upimaji hadi hatua zifanyike, ikiwemo mazungumzo au makubaliano na familia ya Akida. Kwa hiyo familia ya Akida wamekuwa mara nyingi wanakuja hapa ofisini, wizarani kulalamikia haki yao ya fidia. Wanasema tumelipwa nusu. Na hata ukitizama katika ule mpango wa Kurasini, lile eneo nusu nusu ambao walikuwa staili yao kule kwingine, walilipwa wao fidia ya ardhi, walilipwa takriban bilioni 3. Walilipwa takriban bilioni 3 kwa ajili ya fidia ya ardhi. Na wale wananchi waliokuwa upande ule mwingine wao walilipwa fidia ya maendelezo tu. Kwa hiyo wananchi wa eneo la Akida, Keko kwa Akida, wanafahamu hilo. Kwa hiyo tusijaribu kusema uongo wakati swala tunalifahamu. Tusimamie ukweli ili na serikali yenu ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan itaweza kuwasaidia kwa kuzingatia ule ukweli. Lakini tukiwa tunasema vitu ambavyo sivyo vya ukweli, haitusaidii kwa sababu migogoro itaendelea. Lengo la serikali ni kumaliza migogoro, lakini migogoro inamalizwa kwa ukweli. Kila mtu staili yake atakuwa ameipata. Kwa njia hiyo tutakuwa tumepunguza sana migogoro. Eneo ukitizama pale kwenye eneo la nini la upande huo mwingine, maana nusu kama nilivyokuonyesha ramani. Ramani pale. Ukitizama hivyo viwanja ni hivi, hiki na hiki. Huku nusu huku serikali ilitwaa, na wale watu ambao waliokuja kujenga majengo yao hapa walilipa familia ya Akida fidia ya ardhi. Kwa hiyo na huku, ili hao wananchi wapate uhalali wa kuwa kupewa miliki upande huu mwingine, wanatakiwa wao wailipe familia ya Akida ili waendelee kuwa halali. Au kama wakiamua kutoka, wale mtu ambao anataka kuchukua hilo eneo, ili eneo atawalipa wao fidia ya maendelezo, fidia ya ardhi atamlipa mwenye ardhi ambao ni Akida.
Sasa hilo la mchakato kwamba wamekwambia wao walishauziwa, labda mmefikia hatua gani?
Hiyo issue ya kuuziwa ndio kama nilivyosema, wao wanatakiwa walete vielelezo kweli waliuziwa na familia ya Akida. Kama hawana vielelezo kwamba waliuziwa na familia ya Akida, bado wataendelea kuishi pale, lakini wakijua kwamba ardhi ile ina mwenyewe na mwenyewe ni hao familia ya Akida.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.